Kwa hiyo sasa hivi tumekwisha toa vizimba 117 ambazo wanufaika 674 wamekwisha tolewa. Lakini pia kuna wale wanaosema wanalima mwani, tumetoa pia hela kwa wakulima wa mwani. Sawa jamani? Na sio hapo tu, kuna wengine wanafuga, kama mmewahi kusikia majongoo bahari, na hapo tunatoa mikopo katika wafugaji wa majongoo bahari. Na hizi zote fedha Mheshimiwa Rais amezileta TADB, akatupatia maelekezo kwamba tuzitoe bila riba. Riba ni 0%. Jamani, mnasikia? Mkienda huko muandike kwamba kuna mikopo TADB ya wavuvi inayotolewa kwa riba 0%. Sawa jamani? Kwa hiyo haya yote ndiyo yamechangia benki hii ya maendeleo ya TADB kukua. Kwa nini? Kama ninapokuwa namalizia nirudie. Tunaye kiongozi mwenye utashi wa kisiasa kuhakikisha kwamba Watanzania wake anaowaongoza wananufaika katika sekta ya kilimo, wananufaika katika sekta ya uvuvi, wananufaika katika sekta ya ufugaji, ambayo ndizo sekta zinazoajiri watu wengi zaidi Tanzania. Anaamini kwamba sekta hizi zikiweza kuimarishwa kwa kupewa fedha nyingi zitaweza kukuza Watanzania wengi, na Watanzania wengi kipato chao kitaendelea kuimarika. Na ndivyo ambavyo sasa hivi tunaona sisi tuko katika sekta ya kilimo, tunaona ukienda katika wenzetu wa kanda ya Ziwa, especially wanaolima kahawa, kahawa yao imeongezeka bei kwa sababu tumekuwa sisi benki ya TADB tumekuwa tukitoa fedha nyingi katika sekta ya kahawa. Sasa hivi hakuna mkulima anayekopwa kahawa. Zamani walikuwa wanaenda kuuza kahawa wanakopwa, matokeo yake wakati mwingine wakikopwa hawalipi, kwa sababu mtu anayekopa sio lazima alipe. Kuna watu wanakopa hawalipi, si ndio jamani? Sio tu kwamba watu wanapokopa benki ndio hawalipi, hata wakikopa mazao hawalipi. Lakini sasa hivi hilo halipo. Kwa serikali ya Mama Samia, ukipeleka kahawa yako unauza unapata fedha, kwa sababu kuna benki kama TADB imewapatia wale wanunuzi fedha ili waweze kuwalipa wakulima. Hii yote ni kwa njia ya kuwajali wakulima. Ukienda kwenye pamba, pamba yetu imeendelea kupata thamani katika soko la dunia kwa sababu moja, wakulima wetu sasa hivi wanaweza kulima kwa kisasa kwa sababu ametoa mpaka fedha kwenye ruzuku. Mnajua kabisa kwamba ruzuku ya mbolea Watanzania sasa hivi unaweza kununua ruzuku ambako serikali inatoa fedha. Jamani, tunataka ni nini? Ni nini kifanyike ili Watanzania tuweze kuchangamkia fursa hizi zilizoko katika kilimo? Sasa ninawaambia haya yote ilikuwa ni sehemu ya kutoa mahesabu yetu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Lakini mtu anapokuwa anaona mbona hii benki inakuwa sana, ni nini kiko nyuma yake? Nikasema nitoe angalau maelezo haya yanayoweza kusaidia ku back up kile kinachoweza kuonyesha hii benki inakuwa. Sasa hivi tu ilikuwa ni benki ndogo. Wakati labda niseme kitu kimoja, wakati serikali ya Mama Samia ikiingia madarakani, benki hii ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 60, mali zote wanasema total assets zilikuwa bilioni 300. Sasa hivi tumesema hapa kwamba zimeshakuwa zimefika bilioni 752 na mtaji tuko zaidi ya bilioni 490, sawa, kutoka bilioni 60. Hii yote ni kwa sababu amekuwa anaweza kuisupport benki hii, na si kwa sababu anaipenda sana benki hii, ni kwa sababu anawapenda Watanzania ambao anataka wapate mikopo, ambao anataka wapate mitaji kupitia katika benki yake ya serikali TADB, na ndio maana ameendelea kuipatia mitaji kama vile ambavyo ameendelea kuongeza mitaji mingi au ameendelea kuongeza bajeti katika sekta ya kilimo kupitia Wizara ya Kilimo na kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo hiyo yote ni kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika. Sasa katika mahesabu haya tu ambayo tumeyapublish leo, mnaona ukuaji mkubwa, benki ikitengeneza faida na benki imeendelea kukua kama nilivyosema, bado tuna miaka 9, mwaka kesho tunafikia miaka 10, lakini tayari tukipima kwenye mizania tumekwisha fikia benki ya almost 15 katika mizania zinazopima ukubwa wa mabenki hapa nchini. Sasa hiyo yote ni kwa sababu sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi nzuri kubwa ambayo amekuwa akiifanya, ni kumpongeza kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa ajili wa Tanzania, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maisha bora, na kwa sababu katika sekta ya kilimo inaajiri Watanzania wengi, anaamini kabisa na sisi tunakubaliana naye kwamba akiweza kuiwezesha sekta ya kilimo ikakuwa vizuri, Watanzania wengi watapata maisha bora na maisha bora yatakuwa kwa kila Mtanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.